Mke wangu wewe. Yaani wewe Zubeda. Zubeda? Yaani mimi naweza nikasema kwamba hapa kijijini hapa mtaani hakuna mwanaume ambaye amefanikiwa kupata mwanamke wa kweli. Mwanamke dhahiri, yani hata akipita mbele za watu, watu wanasema huyu hapa mwanamke kama mimi. Haki ya Mungu. Huyo mtoto unachanganya wewe. Huyo unachanganya. Changanya sana. Sasa hivi ninavyokuambia hapa mtaani washaanza maneno maneno. Huyu bwana Kitime, huyu mtoto kamtoa wapi? Hii mbegu jamani, hii mbegu imeenda hewani, ameitoa wapi huyu Kitime? Sio unanisikia? Hiyo mbona ile mbegu kama imemeza? Nikamwambia we subutu. Nani kamezo? Kwa hiyo usione hawa wanapopita pita hapa nje. Wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Haki ya Mungu.
Kitime bwana ananichekesha.
Sasa mimi nimekuja na mkakati thabiti.
Upi huo? Upi?
Mimi nimeamua mke wangu Zubeda kwa mapenzi ya dhati. Swala la kwenda sokoni. Yaani lile swala la kwenda sokoni kwenda kununua su vinyanya vidagaa, su vitunguu vipilipili, su kwenda kununua vikamongo gani huko visamaki vizomea soko vile. Unakuta visamaki vimekaa hivi mdomo wazi. Mimi ndo nakwenda sasa. Sokoni naenda mimi.
Wacha
Sio unanisikia?
kwa raha zangu.
Kwa sababu nimegundua nisipotumia tekniki za kivita watu watanilipua. Na sio sokoni. Hata kwenda kuchota maji. Niko tayari kuchota maji hata ndoo 100. Haki ya Mungu. Yote hii ni kwa sababu ya upendo. Upendo. Ukisikia upendo ndo huo.
Kwa raha zangu.
Kwa sababu nilichogundua hivi, unajua kama pale bombani pale ndo kunaendaga viwanaume ambavyo havijaoa vinasubiria wenzao waoe, alafu hivyo vichukue, vilambe, visepe. Haki ya Mungu.
Kitime una visa wewe. Oh, mimi hata sikuwezi mwenzangu.
Unaambiwa, ngoja nikwambie, unaambiwa abiria chunga mzigo wako.
Unaona eh?
Sema hata kule gengeni wakauza nyanya. Usione vile wanaongeza ongeza nyanya, wanakuwa na techniques zao. Mtu anakuongeza nyanya lakini moyoni anaumia, lakini anajua one day. Haki ya Mungu. Sasa mimi nikwambie, mimi nina mapenzi ya dhati. Unajua kuna wakati mkwangu Zubeda, naamua kujifungia ndani, huyu huko nalia nalia, natamani kuchukua kamba nijifunge pale juu afu nijidinginize nijiachie niseme Zubeda nitampata wapi? Yaani nakufa huku na kuimbia. Sio unanisikia?
Hiyo yote tu hivyo.
Najiona niko dunia nyingine. Haki ya Mungu. Wewe ndio ua langu. Yaani wewe ndio barafu. Wewe ndio kila kitu. Sasa nisipoongea mama atakuja kuniongelea nani?
Haki ya Mungu kwa raha zangu.
Kwa sababu
Yaani humu ndani nitaishi kama mwali vile.
kama mwali, kama uko peponi. Mimi niko kwani hapa mtaani unamfananisha na nani? Hey guy, unanifananisha na nani? Oh, nikupe kila kitu changu.
Yaani mimi hata sikufananishi na kitu chochote. Yaani kila nikiangalia mfano unaofanana nao wewe hata sioni, haki ya Mungu.
Nikwambie tu, swala la kuosha vyombo, swala la kupika, mimi hapa. Unajua mimi napika. Kuna alinifunza mama. Sasa mimi nilifunzwa mapishi. Mimi mtu wa Tanga wewe. Mimi nuksi wewe.
Wacha.
Nikiamua kukaa jikoni nakarangiza mpaka majirani saa nyingine unaweza kukuta anapita hapo wanasunya tu. Kwa sababu kuna siku nimepita ule mtaa kina nani pale nasikia Zubeda. Unaomba nikageuka hivi. Nikataka haki Mungu, nikataka niitikie lakini nikagundua mimi ni Kitime.
Mungu wangu.
Yaani wewe jamani.
Mwah, mwah, mwah.
Yaani mpaka naiona nimepumua mkono sijui.
Mbona Mimi naenda kuchukua maji nisikiu.
Eh?
Naenda kuchukua maji
Ha? Ukachukua maji wapi?
ndani.
Ah, Zubeda. Hilo jambo nalianza mimi hapa, yani leo naanza hilo wenyewe nasema practical. Hapa hapa naanza. Unasikia? Relax. Sawa?
Utakuja kuniua wewe.
Tulia.
Mimi ndo kitoi yani. Kitoi. Kitoi yani. Yani katika eneo hili hapa ili mimi ndo mjanja ile nini yani ile design konga yani. Sasa ujue nini ile? Yani wewe hapo wewe na mimi hapa na nini? Yani mimi na wewe ile, yani unajua wewe umenoga. Wewe hapo wewe ndo ukiwa unakatiza hivi mtaani kwenye reli hivi, watu wanakuwa wanapiga mirudhi. Bonge la dem. Bonge la dem. Ndo hapo ile ile unakuwa unatembea hivi unatamanisha. Tayari.
Sikuelewi unachoongea. Yaani naona unaongea ongea point ulionitia.
Nielewa. Anza upya. Yaani wewe hapo unakopo nyumbani. Ukishakopo nyumbani wewe hapo wewe. Afu nani mimi hapa nakuwa narudi kutoka kazini sasa. Nikirudi ile kutoka kazini ile uona ni wao mume wangu huyo. Unanipiga busu la shavu la kushoto, unanipiga busu la shavu la kulia, unanipiga busu la kwenye paji la uso, unanipiga busu la pua, unanipiga busu kwenye kidevu, unanipiga busu mpaka katika koromeo hiyo unaambiwa, afu unaniweka love bite. Afu unanikaribisha pale kwenye kiti. Nakaa. Nikikaa unatenga chakula. Ukishatenga chakula unanipepea na kawa, unanilisha, unanawisha, unaniwekea kijiko, afu unanilisha huku unaniimbia taarabu. Unaniimbia taarabu pale. Unaniimbia huku nakula. Nikimaliza unanitengea maji ya kuoga, unaweka mdalasini, unaweka giligilani. Baada ya hapo unanibeba mgongoni ukiwa umevaa kanga moja mbende mbende mpaka bafuni, unaniogesha, unanisugua mgongo na dodoki. Kisha nisugua mgongo na dodoki, mimi hapa
Wewe. Yaani kuongea kote huko unaniongelea utumbo ambao hata siuelewi. Yaani mimi niwe na wewe.
nakutaka. Nakutaka.
Sikutaki. Alafu mimi na mtu wangu, umesikia eh?
Wewe una mtu wako vipi wewe? Cha mtu kinaliwa na mtu, chuma ndo kinaliwa na kutu. Wewe vipi wewe? Mtu wako nani kwanza?
Nataka kumjua mtu wangu.
Ndio.
Anaitwa Kitime.
Ah, sasa Kitime si babu yule. Kitime si babu, utakuja kumuua mzee wa watu, kijana mbichi uende kuwa na babu kama yule, alafu vile vile babu anategemewa. Babu ana majukumu mengi yule pale, BSS inamwangalia yeye, kina Madam Rita wanamwangalia yeye yule pale. Tilipo za kwenda mikoani kuchuja washiriki hazijaisha. Haya, wewe babu wa kazi gani? Au unataka kujiunga Kilimanjaro Bendi ukawe second singer nyuma ya Nyota Waziri?
Unamwongea Kitime yupi wewe? Sio wewe unamwongelea wewe, mimi nina Kitime wangu. Umesikia eh? Tofauti hata na wewe unamuongelea.
Kitime wa Kilimanjaro Bendi wewe?
Timu hapa hapa mtaani.
Ah, sasa si bora hata yule babu. Si bora uwe na Kitime yule mzee yule nani Kitime ujaji Kitime. Sasa Kitime huyu si unambemenda kabisa huyu. Huyu mtoto watu anambemenda. Juzi juzi tu hapa alikuwa anabaka balale vichakani. Ukienda mamake yule anauza viungo vya kuku. Ukienda kwa mamake kununua utumbo wa kuku, ule mtoto bado alikuwa anatoka toka mafua. Naweza nikawa nalingana na urefu sawa, lakini katika masuala mazima ya kuelewa mambo na nini, mimi nimekomaa, mimi naelewa vitu vingi. Unaelewa? Achana na yule dogo tu hapo watu kufikisha popote. Na hata katika michezo yetu ile sana sana na kupaka shombo. Kwa na mimi bwana. Tulipo mchanga tulipo kokoto, zege alilali.
Wewe sikiliza nakwambia, umesikia eh? Usinikashifie mume wangu.
Kwanza mbaya. Cha kwanza mtoto, cha pili mbaya, hata halinogi lile, hata ukilikamulia ndimu lile likitime lako halinogi.
Jeupe kama papai. Unaacha kuwa na mimi na rangi ya chocolate black beauty. Hata kama tukisema tuzae tutoe mtoto, tunamtoa mtoto wa ukweli, mtoto aeleweki wa rangi gani. Kama alitaka awe Mwarabu afu awe, kama alitaka awe mzungu afu awe, kama alitaka awe Mchina afu awe. Yani anakuwa na rangi fulani hivi mixture mixture. Bwana mimi dhana mimi nikupe watoto wazuri
Hivyo una akili kweli wewe?
nyingi.
Yaani unaongea kaa chizi. Tena nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Yaani ninapotoka hapa kuanzia leo ndio mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia hizo habari zako. Umesikia eh? Sikia nikwambia tena, nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Ukome kumkashifu bwanangu. Nampenda, yaani ndio iwe mwanzo na mwisho ninapotoka hapa. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Mwangalia alivyo sura yake.
Wakitoi. Vipi mwanangu?
Eshi.
Mbona kinyonge hivyo, una nini?
Oh.
Sijakuelewa kwa hivyo mwanangu, hebu njoo njoo. Kitoi njoo. Njoo mwanangu, njoo Kitoi. Kitoi. Are you okay? Hapana, sio kweli Kitoi. Niambie una nini mwanangu? Mbona hivyo? Unajua nimekusikia toka kule unaguna guna unaguna guna nikasema una nini Kitoi? Na sijakuzoea kwa hivyo mwanangu. Kwa tatizo nini kwani?
Mapenzi.
Kitoi bwana. Mapenzi yamefanyaje sasa? Yamefanya nini mapenzi?
Yule Zubeda yule.
Zubeda gani?
Zubeda yule, Zubeda yule twiga.
Zubeda Nyamshepo? Kakufanyaje Zubeda?
Kanishushua yule pale barabarani yule, kanipiga msingi, kaniumbua, kanidhalilisha yule pale.
Ah?
Kankataa ntaki.
Sikiliza Kitoi. Vitu vingine usika mabwege. Ujue mimi mwanao. Licha mwanao mimi wewe baba mwenye nyumba wangu, sawa eh? Kwa sababu wewe na baba yako ndio mmenipangisha hapa. Mimi naishi kupitia nyinyi mjue. Sasa ninapokuona wewe unanyong'onyea afu vitu vyenyewe vya kawaida. Au nifahamu?
Mimi sina hela.
Sasa kama unataka demu, kwa nini usiniambie mimi Mendezi? Nijue nafanyaje? Angalau ndio unapata aibu unaumbuka huko na itakuwa kakumbua mtaani mbele za watu au?
Kanidhalilisha, kanijambisha pale, kanipiga na bonge la singi unaambiwa.
Ah. Da kweli mwanangu kapunyua nywele hapa. Da.
Singi hilo.
Eh bwana, ili singi kweli ili sola choo ili la nyumba ya gorofa ili mwanangu. Sikiliza sasa. Kitoi. Santemu ukitaka demu, usio yani usiende wewe.
Mtume mtu.
Nitume mimi Mendezi, fundi mitambo. Kuna watu kibao mbona wanaletea mademu, kibao tunaletea mademu sasa sikuletee demu wewe mwanangu.
Mimi sina hela sasa.
Mimi nitaka hela kwako. Hela kwako nitaka mimi Mendezi kwako wewe.
Mimi namtaka yule pale, nisaidie basi mwanangu. Yo.
Niachie mimi zoezi. Unaelewa? Mimi ninachokifanya namfuata, nitafanya kama vile kama mbuzi vile, sawa eh? Nitamchukua hapa, nitamchinja mwenyewe, nitamnyonyoa, nitamtoa ngozi, nitambalaloa katikati, nitampanua miguu, wewe unakuja kuchoma na kumla.
Sawa, nakutegemea.
Kitoi, mimi sikuangushi. Wewe baba mwenye nyumba yangu bwana.
Nakutegemea. Sawa sawa.
Sasa unakaa na fundi nyumba moja afu unalia kisa mapenzi. Changamka bwana Kitoi. Ah! Japo moja kidogo.
Bwana.
Hii kumbukumbu kwa siku na siku Kitoi alilia yani.
Mpelekee dhua la.
Hamna noma. Ah! Zubeda. Wewe, ah!
Mambo.
Poa, upo mtu?
Nipo.
Ah, mbona huonekani?
Nipo tu rafiki yangu. Kama siku.
Ah, safi.
Yaani kila siku zinavyoenda unazidi kushine mwenyewe kama kawaida yako mwenyewe.
Ah, si unajua mimi mzee wa mambo. Inakuwaje Zubeda mwanangu?
Safi.
Eh bwana, sikiliza mwanangu. Na mwanangu fulani huyo kanifuata.
Nani?
Sikiliza basi. Na mselango fulani kanifuata, kaniambia mengi kuhusu wewe ya moyoni yani. Kuna mselango amekutokea afu umemchomolea. Eh, yani nikakufuata nini umemchomolea umpiga zambavu. Sasa mchizi kanifuata kaniambia, "Oh mwanangu, Mendez unajua kuna mtoto anaitwa Zubeda hivi na hivi." Nikasema Zubeda yupi? Kumbe wewe mwanangu. Ah!
Nani?
Kuna mwanangu anaitwa Kitoi.
Ah, Kitoi.
Ehe, mfupi mfupi hivi mwembamba hivi, unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Eh, sasa yule umesikia bwana? Mimi yule pale mwanangu sana.
Ndio.
Unaelewa? Yule mimi mwanangu sana. Kanifuata, "Oh Mendezi mwanangu, kuna mtoto anaitwa Zubeda yuko hivi ne." Nikaambiaje? Tulia ngoja kwanza nimuone mtu mwenyewe. Kumbe wewe. Ah, sasa kuna umemchomolea mchezi wangu. Mchezi kama ndi kweli goma hilo.
Bana yule nilikutana naye akaniambia wao ananipenda sijui nini, lakini mimi nilimwambia na mtu wangu, kwa hiyo haitowezekana.
Zubeda una mtu?
Basi siku nyingi.
Yaani Zubeda uolewe wewe, Mendez nisijue, ukoje nisijue kweli wewe? Umeolewa amekuwa nani?
Ah, anaitwa Kitime.
Kitime mimi mwanangu. Sasa nyinyi mmeona lini?
Hatujaoana, yaani tunaishi naye.
Ah, hiyo ndio kachumbari flavor sasa hiyo. Hiyo kachumbari flavor. Sasa okay, mimi Kitime mwanangu. Kitoi pia mwanangu. Yaani wote wanangu sana. Ah. Sema nini? Mimi nitafanya swala moja. Mimi nitakaa nao wote wawili nini nitazungumza nao, afu mwisho wa siku mimi mwafaka nitaujua. Sema na Zubeda umezidi sana mwanangu. Yaani sasa hivi bado kidogo tu huyu afike majani. Yaani wewe twiga twiga kweli. Ah. Mwache Kitoi apagawe.
Haina noma.
Ah! We mtu.
Eh?
Basi fresh.
Sawa.
Poa poa.
Mimi ngoja niende zangu nyumbani maana mimi sikuwezi.
Fresh. Zubeda. Acha Kitoi apagawe. Zubeda! Ah, che. Che. Wewe Zubeda! Zubeda! Mwache Kitoi apagawe. Ah! Hatari mwanangu. Oh, sorry. Poa poa. Ah!
Afadhali nimekuona mwana. Bwana Mende. Yaani mimi sitaki cha nini wala nini, nataka uniambie tu imekuwaje. Najua kivyovyote utakao mtoto umekutana naye nini, umemwimbisha kakuelewa, umemwambia kuhusu mimi. Kwa kifupi mimi mazoezi nimeyafanya mwanangu. Ulivyoniambia nifanye mazoezi nimeyafanya ya kutosha mwanangu. Piga sana tizi, toka toka majasho nini, sasa hivi ndio nataka nikaoge hivi, nitoe jasho mwilini kwa ajili ya kukata harufu mtoto asije akakutana na kibeberu.
Kitoi. Kweli mwanangu nimekutana na Zubeda uso kwa uso tate for tate.
Ndio.
Nganginga. Umeona? Kukutana naye nikamuuliza bwana vipi? Kuna mshikaji wangu anaitwa Kitoi amekutongoza kweli? Akaniambia ndio kweli kanitongoza.
Mimi sikai kigonjwa wewe.
Umeona? Sasa kumbe mwanangu Zubeda anaishi na Kitime. Yaani mke na mume.
Sasa hiyo sio taarifa ngeni kwangu mimi, hiyo yote najua mwanangu, nipe vitu vipya. Hizo zote nazijua.
Sasa ndugu yangu, hiyo kwangu imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Wewe mshikaji wangu. Kitime mshikaji wangu. Kwa inapoelekea mimi naona kama vile kisu kimegusa mfupa.
Yaani ndio najaribu kusema nini?
Mwanangu, hii ngoma ngumu.
Sikiliza mwanangu, yule pale sio kama mke wake. Ushanielewa? Yule sio mke wake. Hapa mimi naona kifanyike kitu kinachoitwa revolution, tufanye mapinduzi. Hawa hajaoana wale wanavunja tu amri ya sita mwanangu.
Leo hii Kitime akaja kujua mimi ndo nimefanya kama hivi. Hivi uso wangu nitaweka wapi? Sura imeumbwa na haya.
Wewe vipi bwana, hapo mwenyewe unajua, wewe unajua kuhusu mimi.
Najua.
Yule pale mwanangu, yule pale Kitime kashawahi mara kibao. Mimi sijawahi tangu nizaliwe.
Nafahamu, mimi najua.
Sijawahi.
Mimi najua sometimes nyingine unazibandikia mpaka picha maukutani yani najua.
Mimi sijawahi mwanangu. Mimi nishapandisha sana bendera kwa mkono mmoja.
Ndio mimi nakujua.
Sasa fanya hivi.
Ndio maana sugu, mimi nakujua.
Mwanangu. Sawa tu. Nifanyie hivyo.
Sasa sikiliza. Hebu ni Messi ndo Mendez. Hebu niachie kwanza mimi. Wewe niache kwanza mimi, nijue nifanyeje. Nijue draft langu ninapolipanga. Sawa. Kitoi baba. Kitoi.
Relax baba, relax. Hizo nini? Mimi ndo Mendezi. Kitoi. Shamba. Sasa mwanangu.
Oh, mwanangu. Usiniite ite. Usiniite ite.
Umefikia huko? Sasa mwanangu Kitime mwanangu. Mimi nitafanyeje jamani?
Zubeda mkwa. Yaani haya ndo mapenzi. Yaani asikwambie mtu. Na tumeamua kukaa hapa ili tuwaonyeshe kwamba ni jinsi gani mapenzi yanavyokuwa. Yaani wajifunze kupitia sisi. Yaani mapenzi ni upendo. Mapenzi ni hazina. Eh? Unajua lazima watu wajifunze kwamba mapenzi sio pesa. Sio unanisikia Zubeda? Mapenzi ni ule upendo ambao watu mnakaa mnaelewana. Sio unanielewa Zubeda? Unanichukua sikio Zubeda.
Haya bana.
Nikwambie kitu. Yaani hivi unavyompalaza una mikono laini. Unajua laini? Yaani una mikono laini sana. So hao wasichana wa hapa mtaani kwetu hapa. Akikupalaza hivi anakuchubua mpaka ngozi. Mikono ilivyokomaa. Acha.
Kitime, nikwambie, ila una kifua.
Ah, Zubeda, mimi kifua ninacho. Kifua. Mimi nina kifua tena kifua chenyewe. Yapo kuna kipindi fulani nilikuwa naumwa naumwa, nimekunywa dawa sasa hivi kimekaza. Kifua nacho.
Jana nimekutana na Kitime. Si akanitongoza. Nini?
Unasema?
Alinitongoza.
Kitoi. Mke wangu hapo kifua sina. Nimekuahidi nina kifua lakini kusema ukweli mpaka hapo kifua sina kabisa. Sina kifua.
Ndio maana nimekuambia wewe una kifua.
Sawa. Kwa mwanaume yoyote lijali. Yoyote yule mwenye kujiamini. Kwenye hilo hawezi kuvumilia hata kama ana kifua cha aina gani, hata abebe vyuma vya namna gani. Hapo hawezi kukubali kuwa na kifua. Na nataka nikwambie alichokifanya Kitoi ni kunizalilisha, ni kunikosea heshima. Yaani Kitoi hapo amevunja kabisa undugu na urafiki. Kwa kifupi, mimi na Kitoi mke wangu sasa hivi ni maadui. Popote pale nitakapokutana naye, ama zake ama zangu.
Lakini mimi nimekuambia tu, sijasema kwamba ufanye yote hayo ili iweje.
Hivi ulishawahi kusikia kuna mwanamke amejinyonga kwa sababu ya mamake mzazi amekufa? Haya, je, ulishawahi kusikia hapa mtaani kuna mtu kajinyonga kwa sababu baba yake amekufa? Je, wangapi umewasikia wamejinyonga kwa sababu ya mapenzi?
Wengi tu nawasikia.
Ili ujue kwamba mapenzi yana nguvu, mapenzi ni mabaya. Mimi mwenyewe naenda kujinyonga ndani. Mimi naenda kujinyonga.
Hivi wewe, hebu nisikilize. Mbona unakuwa hivyo lakini? Mbona una masiara hivyo?
Nitaenda kujinyonga mimi.
Nataka kujinyongea nini mume wangu?
Kwani ukitoa anakutongoza nitaenda kujinyonga?
Hamna bwana, mimi hata
Bwana mimi naenda kujinyonga bwana.
subutu, mimi hata sijamkubalia.
Majirani najinyonga.
Hebu sikiliza basi mume wangu na wewe. Mimi hata sijamkubalia. Mimi nakupenda wewe. Mimi nimekwambia tu.
Sasa Kitoi ametafuta ugomvi na mimi. Anataka hata majirani nifanye kitu imradi waongee, na mimi niko tayari. Alafu mimi siogopi jela. Siogopi jela. Sababu kwanza kule jela kuna marafiki zangu. Sasa kwa taifa yako nakuja na kichwa chako. Nataka nani? Nakuja hapa na kichwa cha Kitoi. Kwa sababu haiwezekani akiingia kwenye mapenzi yangu. Anajua jinsi nilivyokupatia shida wewe. Anajua jinsi nilivyoteseka. Anajua ni jinsi gani ninavyofanya mpaka unapendeza, unarefuka hivyo mkongo, unarefuka mpaka unanipita mimi jamani, hata mimi naona wivu, lini nitarefuka? Sasa naomba nikwambie kweli. Hili jambo nalianza leo leo.
Ndio nalianza. Sasa hivi. Usiondoke, nisubiri. Mimi na yeye, yeye na mimi. Sio unanisikia? Usiondoke hapa.
Sasa unaenda wapi?
Nenda. Mapenzi yana nguvu, mapenzi yanauma. Mimi naenda kwa sababu ya penzi langu.
Ndio nini?
Ndo nini? Tulia. We, unaenda wapi? Tulia hivyo hivyo. We si unajifanya bingwa sana kutongoza wake za watu. Sasa nataka unitongoze na mimi leo.
Hasa kwani wewe mke wa mtu?
Unasemaje? Tulia. Nimekwambia tulia. Yaani hapa uendi popote, ama zako ama zangu, lazima zilike. Yaani wewe mimi leo sikuachii Kitoi. Kwa nini umenikwepa?
Wewe si unaniona navua saa hapa? Wewe mbona vitu vyako umevivua kwa uhuru? Tulia na mimi nivue hapa afu ndio ndundi zilike hapo. Wewe vipi wewe? Wewe utakuja kufa wewe. Nyanyuka. Nipo upande huku.
Unajikuta umesomea?
Eh.
Okay. Okay. Sasa nakupiga afu sikuangalii.
Au sio?
Nakupiga afu sikuangalii. Nakupiga afu sikuangalii.
Oh, mbona unanichezesha ukuti ukuti wewe? Huu mambo ya ukuti ukuti wewe.
Ndugu zangu, yani kitendo mlichokifanya ni kitendo ambacho cha kipumbavu sana. Angalia faida yake. Wewe unaugulia kichwa, wewe bwana unaugulia kichwa. Eh? Kwanza kwa nini mpigane? Huyo mwanamke. Mwanamke anapiganisha nyinyi mwanamke. Hivi kama issue ni mwanamke, kwa nini msiniambie mimi Mendezi nikawaleteni vyombo kweli? Sasa mimi ndo shughuli zangu. Matokeo yake hapo unaenda hospitali wewe, utaambiwa kwamba ubongo unataka upasuliwe, umekreki. Nawe utaenda hospitali utaambiwa sijui ubongo umeingia kwenye ufizi sijui nini, unatakiwa ukreki. Alafu gharama zitakuwa nyingi hospitali. Wewe una nauli ya kwenda India? Wewe una hela kwenda India? Eh? Mnapigana kwa sababu ya mwanamke. Kweli mwanamke anawapiganisha nyinyi mwanamke. Eti Kitoi. Kitime.
Mimi huyo Kitoi mimi ananidharau sana. Ananitia dharau. Sababu Kitoi anajua fika kabisa Zubeda mimi ni mke wangu.
Kweli.
Lakini anaamua kuja pale nyumbani anaanza kumtongoza. Anapata hapo ujasiri.
Wewe mke wako yule. Mke wako yule. We chizi nini wewe?
Chizi mwenyewe.
We chizi tu, wewe utakuwa na mke kama yule.
Chizi mwenyewe.
Jamani, hebu naomba unisikilizeni jamani. Wewe rafiki yangu, wewe rafiki yangu. Tena urafiki wetu ni ndugu kabisa.
Ah, unaniletea uchizi mimi?
Nyinyi mnataka kupigana? Tulia. Piganeni sasa.
Ngoja vipoa.
Wapi boy?
Nyinyi marafiki bwana. Kwani kila wakati mnataka kumpigane, kila wakati kumpigane. Tumespendi hivyo vitu bwana. Kitoi. Mimi ndugu yako sio ndugu yako.
Ndio sasa ndugu mpangaji.
Kitime. Mimi ndugu yako sio ndugu yako.
Ah, wewe ndugu yangu.
Sasa nachotaka sasa hivi ni muombane msamaha.
Mimi napasuaga mafenesi kwa taarifa yako. Mimi napasuaga mafenesi nyumbani. Baba analeta napasua mafenesi.
Mendez, mimi nakuheshimu.
Sawa?
Lakini mwambie tunapatana hapa, lakini asije jamani pale nyumbani, asimzoezoe mke wangu. Kama ndo hivyo basi si atafute wa kwake kama ulivyosema.
Nasemaje? Mimi nimemaliza tatizo. Kama mnanielewa mimi na mnamsikiza mimi ndugu yenu, ombaneni msamaha mbele yangu hapa.
Wewe niombe sasa msamaha.
Mpianeni mikono.
Mambo tuombane.
Eh bwana, pianeni mikono basi. Mpianeni mikono. Ah, Kitoi, sema mimi Kitoi.
Aanze huyo.
Sema mimi Kitime.
Sema kaka kitu anaosha.
Basi kwa pamoja sisi wawili,
Sisi wawili
Sisi wawili
kuanzia muda huu
kuanzia muda huu
kuanzia muda huu.
hatutagombana tena.
Si useme sasa.
Wao usiseme, mbona wewe useme?
Wote kwa pamoja naomba hatutagombana tena,
Hatugombana tena.
Hatutagombana tena.
Tumesameheana.
Hiyo tunasema wote hiyo.
Tuseme pamoja.
1 2 3. Tumesameheana.
Tumesameheana.
George Mendez.
Ah, Kitoi.
Bonge la demu.
Ah, baby. Huyu ni last born and first born wa faza mwenye nyumba, ni mtoto wa mwenye nyumba wangu.
Alfa na Omega.
Anaitwa Kitoi. Kitoi, pima joto wangu.
Mwanangu huyo mchimba kisima kaingia mwenyewe hiyo.
Kitoi. Jiandaa mwanangu.
Mwanangu?
Hey.
Ah, haya bwana, elienu nyie wenye midomo miepesi.
Kitoi. Sijali, wewe si nishakwambia nakufanyia mipango yote.
We Mendez.
Oh, Faza. Ah, samahani baby. Huyu ndo Faza. Yaani ni baba mwenye nyumba wangu. Babake na Kitoi. Ah, Faza. Huyu ni majoto wangu, kibriefcase wangu, mpenzi wangu. Msalimie baba.
Hi daddy.
Jambo.
Yaani hi hi hi. Hi daddy, yani Hi baba.
Nyamaza wewe. Unajua unavunja mkataba wangu.
Mkataba gani mzee?
Mendez, unavunja mkataba wangu. Tulikubalianaje? Wewe umekuja hapa ukiwa ni bachelor, si ndio? Ulisema huna mke. Uongo kweli?
Ah, ni kweli mzee. Siku ya kwanza nakuja nilikuja mwenyewe peke yangu. Sawa? Na nikasema kweli mimi niko bachelor, lakini mzee wangu unajua mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo napoelekea lazima niwe na kipima joto wangu nini, briefcase wangu. Kwa hiyo huyu ni mtu wangu.
Mendez, tukubaliane na tusikizane. Ninakuruhusu. Tena unielewe kwamba tusikilizane. Ninakuruhusu kwa huyo. Kama kweli ni rafiki yako, awe huyo huyo. Usije ukaniharibia kijana wangu.
Nimekuelewa mzee wangu. Na kuhusu hilo mzee, wala usijali. Na kuahidi, you are promise from my heart. Yaani kwamba kuanzia leo sitoweza kumleta mwanamke mwingine. You are she's beautiful.
Samahani mama.
Okay.
Haya, endelee.
Niambie Kitoi.
Ah, fresh mwanangu, usijali sana mzee, unajua ananilinda msije mkanibemenda nini.
Najiandaa.
Ananilinda mwanae.
Sasa Kitoi, Makitoni basi.
Haina noma Mendez mwanangu.
Kitoi!
Ah, George Mendez.
You're welcome.
Je bwana, bonge la demu yani.
We Kitime.
Mkangu,
Njoo hapo, unaenda?
Nilikuwa naenda kunywa kunywa kahawa hapo kwa askari zangu.
Kwa hiyo ulivyokuwa na nyetivu ulifikiri mimi sitakusikia eh?
Sasa nanyata nini mkwangu wakati nyumbani hapa kuna cha kunyata? Sinyati. Haka haka.
Njoo kae.
Yaani unajua mkwangu Zubeda, yaani nakupenda sana. Sana. Penda kutoka moyoni yani sana.
Unajua leo nimemiss kuimba nyimbo za Kihindi.
Nyimbo za Kihindi jamani.
Nataka uniimbie nyimbo za Kihindi kama tatu hivi au nne. Afu ndo uende huko unakoenda.
Lakini mimba mgongo imekuja vizuri. Hii mimba jamani, nyimbo za Kihindi. So mimi nimezoea watu mwanamke akiwa mjamzito utasikia mangu nataka maembe mabichi, mangu nataka ukwaju, mangu nataka pilipili kidogo niwashwe. Lakini jamani hii mimba inataka nyimbo za Kihindi. Kwani umebeba nini? Mgangu umebeba kitu gani? Siko umebeba shorokani humu. Maana nikisema labda umembeba mchezaji mpira au labda umembeba rais au umembeba waziri, napata mashaka. Sasa mbona za Kihindi?
Bwana niimbie, mimi nataka uniimbie.
Jamani, mpaka unanitisha shika ya kwangu kweli.
Niimbie bwana.
Haya. Meli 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 meli.
Wewe, nyimbo gani hiyo unaniimbia mimi?
Ha? Hiyo mkwangu, hiyo nyimbo maarufu hiyo mpya hiyo.
Oh, sitaki bwana. Hebu niimbie nyimbo nyingine bwana, mimi sitaki.
Hiyo huko Windini ndio inatamba hiyo. Tumpasi ahe, tumpasi ahe, tu ahe a ahe, bana sorete tu tumpasi tumpasi tu.
Sasa nyimbo gani unaniimbia za hivyo na wewe? Ndio wanaimba hivyo.
Asa mkangu nyimbo za Kihindi na mimi jamani, wapi na wapi jamani? Huo mdomo wenyewe uko hapa kuimba hizo nyimbo.
Ulipokuwa unaniimbia au unanifanyia makusudi?
Sio nakufanya. Amna nikasikia mimi sapata wazo. Mimi mkwangu acha nikakubania CD nikakuletea CD moja ya Kihindi. Wahindi wote unaojua wanajua kuimba. Nguvu kuna Wahindi wanaimba. Hey! Nakuletea CD.
Toka hapa bwana, toka. Wahindi wanaimba, mimi nimekwambia uniimbie, wewe unaniimbia manini?
Jamani. Jamani.
Wahindi, Wahindi, Wahindi.
Mama.
Faza, are you okay?
Sawa, nakuuliza Mendez, unamaanisha nini?
Sikia, huyu ndo babangu mwenye nyumba.
Oh,
Yeah.
Unajua nakuheshimu sana. Na nakuheshimu kwa sababu wewe ni mtoto wa mzee maarufu hapa mtaani, Mzee Selemani Kisoki. Na namuheshimu pia baba yako. Fikiria wakati unakuja hapa kwangu, ulijitambulisha wewe kama kijana ambaye hujaoa, kijana bachelor, si ndio? Huyu ni nani?
Ah, samahani mzee. Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Nay Peti Peti.
Unanisikiliza vizuri Mendez?
Nakusikiliza mzee.
Sasa inakuwaje unakuwa unanibadilishia tu wanawake ndani ya nyumba? Eh? Nakuuliza, nijibu, unamaanisha nini kuwa unanibadilisha? Hili sio danguro. Wewe jana si umekesha na msichana mmoja hapa mpaka asubuhi.
Hey, unachokisema ni kweli.
Ina maana jana kulala mwanamke mwingine huku ndani.
Mama,
Mendes. Wewe kwa kunifanyia mimi hivyo?
si unatarajia huyu mwanaume akuoe? Fikiria vizuri mwanangu. Atakuharibia maisha. Mwanaume anavaaje hereni mama? Mendes, nyumbani kwangu sio danguro. Umenielewa? Kafikirie vizuri mwanangu. Mwanaume gani anavaa hereni?
Nei, Nei.
Tuheshimiane.
Mzee, angalia mambo gani unanifanyia mzee, mambo gani unanifanyia?
Hapa ni nyumbani kwangu, sio danguro, na kwa tabia hii namwambia baba yako, pumbavu.
Hata kama angalau unanipeperushia ndege wangu, hata kama mzee, au come. I not your el figure mzee.
Nenda huko wewe.
Huu ni utawala wangu binafsi, mambo yangu binafsi mzee. Angalia umenipeperushia ndege sasa yule. Ah.
Hapa ni kwangu.
Sawa ni kwako lakini haukamu. Ah.
Kuna adabu. Kama ndio madudu gani haya? Binti, binti, tafadhali. Nakuomba unisikilize tafadhali binti. Pole, pole sana mwanangu. Pole kwa yaliyokukuta. Sikutegemea binti mdogo kama wewe kuingia kwenye matatizo kama haya. Sawa mwanangu, jisikie amani. Sawa mama. Kwani wewe unaishi wapi Bamba?
Kibamba.
Bamba ndiko uliko toka umekuja hapa. Kwa muda huu nikushauri, Kibamba ni mbali sana mwanangu. Kwa tatizo lililokupata huwezi kutoka hapa ukafika Kibamba mama kwa wakati. Najua muda umekwenda sana. Pole lakini mama kwa matatizo.
Sikutegemea kama Mendes angenifanyia hivyo. Mendes huyo.
Ni kweli kwa kitendo kilichotendeka hakijakuacha sawa mama, kisaikolojia umeathirika. Sikushauri mama, kweli Mendes amefanya vibaya sana, lakini pia na mimi sikushauri kuondoka muda huu mama. Huwezi kutoka hapa ukafika Kibamba muda huu, unaweza ukapata tatizo, aidha utagongwa na gari au hata pia ukaanguka njiani mama. Hapa ni nyumbani kwenu mwanangu, sawa? Sipendi uchukulie hasira na ukaondoka, na kuomba ubaki mama. Unajua sisi wazee wa zamani ndo tumebaki na uaminifu tu. Nyinyi vijana wa sasa, wasichana waongo ongo, lakini pia na vijana na wenyewe waongo ongo. Mama, sisi tulibaki na uaminifu wetu na tutakufa na uaminifu mama, hivi hivi. Mama, tafadhali nikuombe ubaki nyumbani kwangu, usiondoke. Utaondoka kesho au ukijisikia kuendelea kupumzika zaidi mama, huko nyumbani kwako kwenu, jisikie amani. Na kuomba mama upumzike, utaondoka kesho. Sawa mama? Nielewe.
Nei. Unatoka humu ndani Nei?
Unaona nimetoka wapi?
Wewe Nei, just tumeongea hapa, umeondoka kwa hasira, umesema unaenda kwenu. Leo unatokea ndani kweli? Mimi chumba changu kile pale. Na huyu asubuhi unatokeaje chumba kile? Kuna nini?
Sihitaji kuongea na wewe Mendez.
Nei.
Narudia tena, sitaki kuongea na wewe.
Humu ndani wewe Nei, wewe jana si uliondoka hapa ukasema unaondoka kwenu? Eh? Chumba changu mimi kile pale. Haya, huku unatoka wapi? Stop talking. Naongea na wewe Nei. Naongea na wewe. Wewe, naongea na wewe.
Nisikilize Mendez. Huyu binti umemchanganya. Na nimefanya hivi kukuokoa wewe.
Mzee.
Nimemuhifadhi.
Mzee sikiliza, mzee Miyagi sikiliza, mzee Miyagi. Wewe na mimi, sawa? Wewe na mimi, nani anamjua vizuri Nei?
Binti huyu aliathirika kisaikolojia, Mendez. Binti huyu asingeweza kufika popote, aidha angepata ajali ya gari au hata akaanguka njiani. Kesi hiyo ingekwenda kwa nani kama sio wewe?
Haya, Nei amerudi. Kwani huje kunigongea mlango wangu? Kwa hiyo mzee unani round about. Is okay? Is okay? Una round about. Sikiliza, ili bifu kama la Marekani na China.
Mendez, kuwa na adabu unapoongea na mimi Mr. Miyagi. Binti, nenda mama. Nenda. Karibu, lakini pia ukijisikia kuja hapa ni nyumbani kwenu, njoo mwanangu wakati wote.
Asante.
Kwa hiyo mzee umeamua kutengeneza haya mazingira, si ndio? Eh? Si ndio maana yake mzee? Nadhani unanifahamu vizuri mzee. Mimi ndo naitwa Mendez. Mimi naitwa nani? Naitwa Mendez. Wale nao wengi sana. Na wa download tu. Ile ni kodi, ndio kwanza kodi namba 0, ninazo kodi mpaka 100,000. Wale mimi nao wengi tu mzee.
Mendez, kuwa na adabu. Huwezi ukaongea na mimi mzee mzima kama mtoto mwenzako mimi. Kuwa na adabu.
Unifahamu, unajua vizuri mzee.
Huyo ni mwanangu mimi.
Sawa. Mimi ndo naitwa Mendez.
Sawa. Huwezi kuharibu mabinti wangu mimi na kutazama Mendez.
Mzee, mimi ndo naitwa Mendez.
Utahama hapa.
Mkoa huo.
Utahama.
Mkoa huo. Mimi ndo naitwa Mendez. One go, one chance.
Basi jitambue.
Hii kama Marekani na China mzee.
Na mimi nakwambia utahama hapa nyumbani.
Sawa.
Kitime. Kitime. Mangu, kwani nikikwambia uniimbie nyimbo za Kihindi hutaki? Mbona unanifanyia makusudi hivyo lakini?
Sasa mke wangu jamani, mimi na nyimbo za Kihindi wapi kwa wapi mama? Unaniona tu bure. Mdomo.
Ah! Wapenda nao. Kitime baba.
Mendez, ibane.
Ah! Ah! Ai! Ah! Ah!
Wewe, ai mama, wewe tosha, tosha.
Ah! Ah! Ah!
Usishike huko, tosha.
Poa poa.
Bwana samahani ndugu yangu, njoo.
Eh? Nije?
Samahani.
Aya.
Samahani baba.
Eh?
Kama, hem kalete story. Kalete story ndani mama, kalete. Bwana Mendez.
Niambie baba. Kitime mwenyewe.
Bwana, yani kama Mungu kakuleta.
Mm. Ah? Kitime bwana.
Alafu baba unazidi kushine.
Mm. Ah, kawaida yangu.
Eh? Yaani katika watu ambao mimi nawaona bora hapa mtaani. Wewe bwana Mendez uko vizuri.
Ah, usijali. Sio mimi fundi mitambo.
Ndio.
Mm.
Karibu.
Baba kuna jipya?
Kaa.
Eh?
Ah.
Ndio. Niambie mzee Kitime.
Bwana Mendez.
Ngoja nikaa hapa tuone ni vizuri mwanangu. Mm?
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba Mungu kakuleta.
Ndio, ndio.
Ndoa yangu hapa, penzi langu kwa kweli liko mashakani.
Ah, Kitime, kivipi upoteze penzi lako kivipi yani Kitime yani?
Shemu, yani rafiki yako mimi hata simuelewi. Kila siku namwambia niimbie nyimbo za Kihindi hata hataki.
Ah. Kitime, sasa nyimbo za Kihindi huzijui?
Sasa bwana Mendez, huo mdomo wenyewe wa kuimba hizo nyimbo uko wapi eh? Mdomo wangu wenyewe mimi ule dagaa, ule sijui mlenda. Sasa hizo nyimbo za Kihindi mimi naimba wapi?
Sikiliza, yanapo unamuingiza Misuni, ukimtoa Misuni unamweka Shahrukh Khan, ukimtoa Shahrukh Khan mweke Govinda, Govinda mweke Jack Shroff. Unakuja unamaliza na Ajay. Ajay yupi ujue? Ajay anapiga misamba kwenye mapikipiki mawili. Umemaliza kila kitu.
Huyo Jack Silver ndo nani?
Hao ni masterling wa Kihindi. Wanapiga masongi baba.
Mimi nikwambie ukweli. Mimi hilo swala siliwezi kabisa. Kama kuna uwezekano nikuombe kitu.
Kitu gani?
Sasa kwani usinitafutie mtu jamani akaja hapa akapiga masongi hapa akapiga masongi akakatika viuno.
Shemu, basi naomba uniimbie wewe.
Unajua nini shemeji? Mimi unajua nyimbo hizo mwanangu sasa hivi sina. Mimi sijui mzee wa Bongo Flava. Mimi nakupa tu. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa nayopita. Esa, nasifiwa na madem.
Kila kona ninayopita ninaitwa Esa Mrage. Washigide mama sema shigide. Washigide washigide shigide. Say baby hi. Hi unapopita hi. Hi unifahamu. Sikufahamu we dada, we jeleo nini bini. Kumbuka mapenzi hayalazimishwi. Oh. Kuna sauti inakuja chini hapo. Ya kulalamika huku machozi yanatoka.
Funga kwanza mdomo bwana.
Na kuna kitu kimetoka.
Tosha bwana Mendez, tosha.
Yeah.
Alafu mimi mwenyewe na nyimbo zangu.
Ah? Eh bwana.
Waache waache tuache na maisha yetu.
Uweza kufanya kitu kimoja sasa hivi. Unataka udili sana na malaibrari, yani vibanda hivi wanavyouza CD. Yaani uwe busy sana. Unaenda kukodi CD. Unakodi CD, unaweka kwenye TV, kisha kwenye TV unaangalia, unajifunza yale masongi.
Bwana mimi CD sitaki, nataka niimbie mwenyewe.
Ngoma migonga mwamba shemo hataki. Anza tizi.
Sasa naimba.
Sasa Kitime. Ngoja nisipe hivi.
Basi poa.
Twiga.
Haya, shemlani.
Mendez.
Hamna noma. Ah, hakuna mwingine kama mimi. Fundi mitambo. Mtu wa draft. Ah, Kitime.
Mendez mwenyewe huyo.
Jana na leo. Kitoi bwana. Nimekuita hapa mwanangu, kuna jambo hili, jambo moja. Baba, kuna fursa imetoka. Bonge moja la fursa. Kama nakuona Kitoi. Mwanangu, simepita nyumbani kwa Kitime barazani. Kufika pale Kitime nikawasalimia, habari zenu wapende nao. Kitime si akaniita. Kufika pale bwana, kuna ugomvi Kitime na mkewe.
Wamegombana.
Sio kugombana. Yaani wamekorofishana kidogo. Umeona? Si unajua Zubeda na ujauzito ana mimba? Unajua hilo?
Najua.
Sasa Zubeda yeye anataka mwanzo mwisho asikilize nyimbo za Kihindi tu, aimbiwe nyimbo za Kihindi. Na Kitime kuimba nyimbo za Kihindi hawezi.
Pale mimi nimepata mpinzani mwepesi kumbe.
Unaelewa sasa? Na Kitime, oh, na kuomba Mendezi nitafutie hata mtu, watu waje hapa mwimbie mke wangu hivi na hivi. Nikamwambia unataka watu eh? Nikamwambia sawa, mimi nitakuletea Wahindi hapa. Kontena zima.
Wahindi weusi.
Wahindi weusi hao. Kontena zima. Lakini nikazunguka nikaskuti. Niko na hili jambo hili Kitoi ndio linamfaa.
Momumo, momumo umepatia.
Unaelewa bwana? Sasa unajua nini Kitoi? Fanya hivyo.
Poa.
Yeah.
Sema nini mwanangu? Zege alijawahi kulala.
Hata siku moja. Sasa umesikia? Usisahau na naniu. Masongi sawa?
Itakuwa haina haja ya kwenda.
Umefuata nini hapo wewe? Wewe nishakwambia mimi ukome kwa unanifuatilia. Umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Tulia basi. Najua unachokimisi. Oh, yeah! Yeah! Kina giho na gina gina chi. Piliri piliri. Disco dancer, disco dancer. I am a disco dancer. Pwem pwem pwem. I am a disco dancer. Pwem pwem pwem. Zindagi meri jaane. Disco dancer. Kina giho na gina gina chi. Piliri piliri. Kina giho na gina giloki. Woo! Awa awa. Zindagi meri ja awa awa. Zindagi meri ja. Madhalonza semalungia chodo manye pate pate kihena. Aya. Are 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 kina kina go meri meri jahungo dekho. Oh अरे कसम पैदा करने वाले की हाँ बाबूजी नहीं हाँ किन्ना की हो ना गिन्ना गिन्ना की चिड़ी चिड़ी आवा आवा जिंदगी मेरी जा आवा आवा Tindaki Meri jaha. Woo, kina kina go Meri. Meri jahungo deko. Oh. Ah, na hiwa buji oh. Matolon sasa malungia. Oh. Kina kina go Meri. Meri jahungo deko. Oh. Disco dancer, disco dancer. Hey. Yule pale sio mume wako yule?
Uko wapi?
Yule ni mume wako, usibishe, ni mumeo yule.
Sasa ukae unaenda wapi?
Mkae vipi?
Zubeda,
Niambie.
my wife material. Alafu wewe umechangamka.
Si nimekuona ndio maana nikafurahi.
Zubeda, wewe utakuwa kunitola mwenyewe. Zubeda. Kwangu nakuona uko safi, umechangamka vizuri. Unajua hata wakati niko kwenye gari, nimekaa hivi kwenye siti nasikia sauti yako. Kitime, Kitime, Kitime. Basi pale unaambiwa abiria wote pale kwenye gari nikaona matenga ya nyanya. Tayari wewe.
Mtoto wako tu hapo amekumisi.
Amemisi wewe.
Salimie.
Kanipiga ngumi huyu. Ujue huyu mimi namtabiria huyu. Hey, huyu atakuja kuwa bondia mkubwa kama bondia sasa hivi wa Tanzania wanatamba tamba huyu. Alompiga mzungu ngumi moja unaambia ba! Mzungu anaona maparachichi yamejaa mbele hapa. Hey, mzungu mpaka aliongea Kisambaa.
Ndio nani?
Vyaka mia vyanyweka.
Ushaanza masiala yako, mimi sitaki.
Haki ya Mungu. Tuache hapa. Vipi umefanya mambo?
Tayari. Yaani leo nimekuandalia chakula unachokipenda.
Nisijilambe mapema.
Ah, tena.
Wewe. Wewe mwanamke, nakwambia nimepata. Tuli hapa. Hapo una bonge la surprise.
Subiri, nende nikakuletee.
Eh?
Ukae, nende nikakuletee.
Ah, Zubeda, tulia mama, sawa? Mtoto aliumbika, mtoto kama malaika, Zubeda, tapata pio. Mgangu, huyu panya huko naye amekufa saa ngapi?
Ah, afu mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nahisi kama harufu hivi. Lakini nahisi ni hali ya hewa.
Harufu inatokea kwenye uvuko pale. Mimi mwenyewe nimeshindwa kujizuia pale. Bokila kama harufu.
Usikitoyu.
Mimi Kitoi.
Wewe umefuata nini nyumbani? Amefuata nini yule? Wewe kita, wewe mtumi. Wewe Kitoi. Na uwa. Wewe Kitoi. Mama.
Baba!
Nini?
Baba!
Nini?
Wewe
Niache bwana mzee.
Umetokea nini?
Nimetokea nini? Nakwambia mzee, mimi Kitoi nitamuua yule. Nakwambia ukweli baba, mimi Kitoi jamani, alipofikia baba yangu Kitoi nitamuua.
Kuna nini kimetokea?
Anakujaje kwenye uwanja wangu mimi nyumbani? Kitoi anajua fika kwamba Zubeda mimi nampenda. Baba, kama kuna mwanamke amenikaa jamani kooni ni Zubeda. Kitoi anakuja kwangu anamshikashika Zubeda.
Unaona Kitoi?
muongo, muongo. Muongo, hata sijatembea na mke wake.
Mimi muongo Kitoi? Mimi muongo, si ndio? Kitoi, mimi nikwambie tu, hii ni vita ya nne ya dunia. Kitoi, kama mtu uvuna dhambi kwa mali alizochuma mwenyewe, Kitoi, mimi nitavuna dhambi kwa ajili yako.
We kijana, lakini si unajua kama mimi baba yake Kitoi au haufahamu? Eh? Nakuuliza au haufahamu kama mimi ni baba yake Kitoi? Umeshanifikishia kesi yoyote? Nakuuliza, ulikwisha niambia kuhusu tabia za Kitoi na mke wako?
Kwambia hivi unajua kama ukitoa hujafanana naye kabisa. Kwa sababu hamna ulichomrithisha, hana kipara chako, hana ndevu zako.
Yupo baba, utakuwa umeibiwa huyu.
Hapa ni nyumbani kwangu. Toka nenda nyumbani kwako. Umekwisha nifikishia malalamiko na mimi nitafuatilia taratibu zote nijue. Kama Kitoi kweli anafanya hivyo basi nitamuonya, ni mwanangu. Tumeelewana? Ikishindikana basi nenda kwenye ofisi za serikali za mtaa.
Nenda kwenye ofisi.
Baba, unaongelea serikali.
Baba, unaongelea serikali wakati mimi mwenyewe nina maamuzi ya kupunguzia zoezi serikali. Kwa nini serikali isumbuke kwa mtu kama huyu? Huyu mimi napiga gongo moja la utosi, napiga manu anamanuka.
Wewe si unatuliza na mtu mzima, si unatuliza na mtu mzima, si utulie huko.
Kijana, nenda. Kuna ofisi za serikali, lakini swala hili umelifikisha nyumbani kwangu mimi. Nitafuatilia mimi, nitamuonya huyo, ni kijana wangu. Tumeelewana? Umenisikia?
Sasa nisikilize. Mimi nimekuelewa. Alafu mimi sijui kama ule ni mwana, mbona mfanani? Kwa sababu baba mwenyewe una kipara, mandevu mengi, lakini mtoto mwenyewe haeleweki yule. Sijui kama hujaibiwa babangu, sijui.
Umekuja kunitukana?
Hata
Unakuja kunitukana nyumbani kwangu? Nakuuliza, unakuja kunitukana?
yeye mbona kaja kunitukana nyumbani kwangu? Hapa mshikashika mkono.
Basi nenda. Nenda kwako bwana.
Wewe
Nenda bwana.
Afu wewe Kitoi wewe.
Limenisindikiza nyumbani hilo. Limenisindikiza hilo.
Muda mwingi nimekuonya kuhusu tabia zako na wewe.
Baba sikiliza nikwambie kitu. Mimi yule pale sio kwamba nilikuwa nashindwa kumfanya lolote. Yule pale mimi nilikuwa ninao uwezo kumchukua, kumfinyanga, kumtia magadi, kumtia chumvi, kumtia ndimu, kumkamulia limao, kumweka mapilipili nikamwa.
unatamba.
Umerudi tena?
Basi mzee umeshika gongo. Mwambie aje basi.
Hapo ulikuwa ushaona.
Tupige kafu kafu. Tupige kafu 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 tupige.
Bwana.
Tupige kafu kafu.
Tupige chikapu vipi wewe? Mimi nataka nipige na mayai.
Basi mimi nimeelewa.
Pige kapu vipi wewe? Mimi napiga na mayai
Nimekuelewa kijana.
Sasa mimi naondoka
Nenda, nenda nyumbani.
2500 ninayo.
na kamba.
Nenda bwana.
Vipi wewe?
Nyie bado kijana. Vijana wote damu inachemka.
Astambe basi, astambe.
Basi amekwisha.
Astambe.
Sasa kwetu wewe, kwetu.
Wewe hebu nyamaza wewe.
Anazuiaje kutamba nyumbani wewe hapo?
Kitoi, Kitoi nyamaza.
Anataka ashinde nyumbani na ugenini.
Nenda kijana, mimi nimesikia, nitamuonya.
Nyumbani na ugenini ashinde yeye.
Sema fresh.
Mtindi.
Wewe utaingia kwenye 18 zangu na ukiingia kwenye 18
Mara nyingi nimekueleza Kitoi kuhusu kucheza na wake za watu. Unakuwaje?
Mzee unatakiwa ushukuru. Ushaelewa? Unatakiwa ushukuru umepata kesi ya aina hii kuliko ungepata kesi ambayo ingekuwa kinyume chake. Wewe ungesikia mwanao maji ya mchele ungefurahi. Si bora unapata kesi kama hizi mwanao kafanya vitu vya ajabu huko na wake za watu.
Kwa kweli.
Alafu sio kweli anachokisema yule.
Kwa kweli hilo ulilolisema sasa hilo.
Hiyo ni kesi nzuri mzee, unatakiwa utambe, una kijogoo ndani ya nyumba.
Hilo sitaki kabisa kusikia.
Una kidume mzee wangu.
Kweli baba. Kweli basi hata tutayamaliza kifamilia.
Niko ndani mimi.
Zubeda ndio umefanya nini sasa? Umefanya nini Zubeda wewe? Umefanya nini jamani? Hivi kweli Zubeda, mimi nazungumza hapa, kumbe Kitoi umemfungia ndani. Zubeda, ifikie wakati mama uitambue thamani yangu. Usinidhalilishe hivi mchana mchana kweupe, majirani wanaona. Wakati unatambua fika kwamba hawa majirani ni watu wa kumeza maneno. Ina maana we huko tayari sisi tuishi kwa midomo watu, si ndio?
Mume wangu sio hivyo ninavyofikiria. Amekuja hapa anakutafuta. Sasa basi sijui mwenyewe kakaa hapa tunapiga story ndio kwa ametokea, sio alikuogopa akakimbia.
Anamtafutia nini? Mimi sijawahi kuwa na urafiki na Kitoi hata siku moja Zubeda. Anamtafutia nini? Halafu Zubeda, hivi kweli wewe unatambua fika ni mke wa mtu? Halafu Kitoi unakaa naye hapa hata uogopi. Na tena ukaona haitoshi unamwambia aende ndani, si ndio? Kwa hiyo unashindwa hata kuithamini ama kuheshimu hii nyumba. Kiukweli Zubeda, umenikosea sana. Mke wangu umenikosea. Na ninazungumza kwa uchungu kwa sababu nakupenda.
Sasa ningemfukuza Kitime.
Zubeda, mimi naamini kabisa unacholingia ni huo urefu wako. Basi sameni na mimi huu ufupi wangu basi. So mimi ni mume wako. Na nikwambie tu, ashukuru Mungu ile miguu yake. Yaani ashukuru ile miguu yake imemsaidia kukimbia. Lakini ningemkamata. Nakwambia Kitoi ningemkamata. Ningemkamua. Yaani ningemkamua yule, ningemkamua sasa angekuja kukuhadisia. Haki ya Mungu.
Tulikuwa tu tumekaa, kwani tulikuwa tunafanya nini?
Akele bwana, mmekaa vipi kwani kwake hapa? Alafu ushukuru hilo jembe langu. Hilo jembe ambalo umebeba tumboni. Hilo kamanda hilo. Ingekuwa sio huyu, unasikia zote? Ingekuwa sio huyo kamanda huyu.
Huyo bingwa eh? Nikupiga talaka zisizoeleweka. Japo sijakuwa, lakini anyway, hizo za talaka naandika. Utajua pa kupeleka. Mimba imekustiri sana. Sana Zubeda. Sasa siku nyingine mlete. Mlete siku nyingine. Au kaeni hapa mpige story. Alafu uone nini nitakifanya.
We Mendes.
Oh, baba. Ah, baba nyumba yangu msalimie.
Si nikuonya lakini kuhusu upumbavu unaofanya hapa.
Nini tena mzee?
Si nikuonya lakini kuhusu upumbavu wako unaofanya huko.
Usubiri kwanza. Mzee, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mzee, usifanye mtoto mdogo. Mwanzo umenigeuka mimi kwa Nei. Nimekuja na Nei, Nei kajifanya anaondoka. Umenizunguluka, matokeo yake asubuhi Nei kaamkia chumbani kwako. Mimi nimenyamaza tu. Sio kama labda nimeumia, lakini nimejikaza kiume kwa sababu mwenyewe ni mtaalamu wa hivi vitu. Umeelewa eh? Mimi sijaongea chochote. Na mpaka leo sijakuuliza chochote. Kwa huyu naomba uniachie, huyu sio Nei. Na kwa taarifa yako, nimemwambia kila kitu kuhusu wewe. Yaani leo mzee ugeuze shilingi.
Mmedanganyana, mmeamua kuletana tena.
Ha?
Lakini ujue hapa ni kwangu mimi.
Sawa, lakini pia nalipa kodi mzee. Let's go.
Haya.
Kama mbwai mbwai.
Sana watu waone. Ili nataka uliachie watu wajue kwamba tayari bwana Kitime analeta uzao katika nyumba. Twende. Okay. Zubeda mke wangu, kama nilivyokuahidi kwamba majukumu yote ambayo ulikuwa ukiyafanya wewe sasa nitayafanya mimi. Sijui unanielewa mke wangu eh? Na nikwambie tu hapa kijijini kuna baadhi ya watu tayari washaanza kuona wivu. Yaani mimi si bora mwanaume. Mimi ni mwanaume bora. Acha. Kuna watu wanatafuta wanaume kama sisi. Kama sisi. Lakini wanajiuliza watawapata wapi? Sababu tupo wachache. Tupo wachache sana. Tupo wachache sana mka. Na kukuzilisha hilo. Umeona Majuma anavyopigwa pale. Mwaka anapiga yule. Na sasa kelele za usiku. Watakuja kuoana wale. Sasa dawa yao ni kuwafundisha. Kuwafundisha nini maana ya mapenzi. Okay. Sasa hapa mke wangu tunaulize tu. Nyumbani.
Au tusaidie.
Eh? Ah, usijali mke wangu. Wana nguvu zipo.
Pole.
Asante. Hii ndio raha ya upendo. Sio upendo. Oh.
Habari. Shem, mambo.
Kapauko huyo. Pau! Pau! Pau
Angalia kamfuno wa makalio mwanamke wake ananilingishia makalio mimi. Jinga, mtu uko na demu mkali anafanya ukatuni. Ndo nini sasa? Ona ndo nini? Si mambo ya kitoto yale. Na yule demu mimi nilimwambia wewe toto hilo hilo, toto hilo. Ona linavyomdhalilisha barabarani sasa. Sasa pale si kama mama tu anampeleka mwanae shuleni. Fresh. Mimi mwenyewe Mungu atanijalia vile vile nitapata mwanamke mzuri. Nafanya bonke la sherehe kijijini hapa. Nafunika sherehe zote za kijiji zilizowahi kufanyika. Analingisha yule demu kwanza hujafa hujaumbika. Alafu kuna leo na kesho. Yule demu anaweza akafa likabaki lenyewe sijui litalingisha nini. Kipindi hicho mimi nitakuwa nakula kitoga na mwanamke wangu mzuri. Shaniharibia mudi wale. Oh.
Kitoi. Mbona toka mwanzo dada nyingi. Tatizo nini mwanangu? Vipi umefanikiwa?
Wewe acha tu mwanangu.
Nini sasa tatizo?
Wewe si ndio uliniambia yule demu anataka kuimbiwa masongi?
Nani Zubeda?
Eh.
Ishu masongi, afu Zubeda anayafeel shenzi masongi.
Alikwambia?
So aliniambia mimi nishafanya research, nimeligundua hilo. Ndio maana naja kuambia bwana mwanangu pale ingia kwa gea hii. Vipi umefanikiwa?
Mimi naona gea niliyoitumia ile ilikuwa gea mbaya, ile ilikuwa gea ya Habibu.
Hiyo eh? Da, kweli.
Mimi nimeenda pale mwanangu. Kwanza picha linaanza nikajivesha ugovinda.
Wacha we.
Nimejivesha ugovinda, nikaona Govinda kama ananizingua huyu. Nikajitia Mithun Chakraborty.
Bwana we.
Nikajitia Mithun nikaona anogi. Mithun anogi, nikajivesha usharukani.
Ah! Hapo kulialia fulu machozi hapo kana kuona vile Kitoi.
Nikaona Sharukani naye analia sana, anazingua, nikajifanya aje ide vigani.
Ulikuwa unabadilika kama kinyonga baba. Ah!
Nikabadilika mwanangu, nikabadilika tena nikawa Sunil Shetty. Nikabadilika tena nikawa Akshay Kumar unaambiwa.
Bwana we.
Mwanangu.
Mwisho wa siku.
Sasa akaanza kutabasamu. Anatabasamu kwa mbali hivi. Namuona mumewe anakuja, nikaona mbona hizi kama harakati za pimbi.
Ah?
Mumewe yule pale anakuja mwanangu.
Kitime.
Kitime anakuja mwanangu, afu yule dogo hawezi hata kutembea mwendo wa polepole. Anakuja haraka haraka anachapusha miguu kama anajua kwake kuna nini mwanangu. Mimi katika kujichanganya nitaka nikimbie hivi, nikaingia ndani mwao mule mule.
Aya, umeingia tunduni.
Hiyo mshike mshike ndege tunduni kweli mwanangu, nilivyoingia sasa mule ndani kwao. Yule kitime naye kaingia umo umo. Noma kinoma mwanangu. Wa mwanangu we. Yaani pale nisingejitoa ufahamu, nisingetoka mule ndani.
Na alikuwa anakumaliza, alafu unajua mtu chake.
Mwanangu. Alafu unajua hata kama una uwezo, hata mimi kama yule dogo mimi namudu kweli, lakini unapofumaniwa ujue nguvu zinapotea.
Ah, baba, mke wa mtu sumu. Yaani sikwambie mtu, mke wa mtu sumu. Alafu mbaya zaidi amekukuta naye. Kielelezo tosha. Kitoi, mimi sitaki uishie hapo. Kuna hela fulani naisikilizia, kishaingia tu. Nataka ninunue bando na jibi zangu 10. Sawa eh? Niingie neti.
Ili usisumbuliwe na mbu.
Sio neti hii ya kitandani, hapana. Nazungumzia interneti.
Internet si ndio naingia kwenye neti, inter kuingia neti ndani ya neti.
Yaani namaanisha kwenye laptop, yaani watu wa Ulaya.
Mtandaoni.
Mtandaoni. Umeona? Niingie mtandaoni nikudownloadie mtoto mmoja mkali. Yaani hata ukipita hivi Zubeda mwenyewe akigeuka hivi anasema, "Ah! Kwa nini nimwacha Kitoi?" Yaani mtoto akigusa mguu chini hivi, alizi inatingishika hivi kubwa.
Wewe Mendezi, ila mambo tunayojadili hapa mwanangu usimwambie baba.
Ah, mimi babako sasa kumwambia kitu. Sasa mimi nimwambie issue yangu mimi nimwambie mzee Miage ya nini? Yaani
Hata kwa kumtania usimtanie.
usijali.
Atanibanie wewe.
Mimi najua. Mimi najua. Yaani kuhusu hilo ndio hofu Kitoi.
Poa.
Au sio? Nesi ameisha.
Poa mwanangu. Yameisha, mimi nakutegemea wewe.
Usijali. Yaani kuhusu mwanamke, mimi nakutafutia mtoto mmoja ambaye wa ukweli.
Mai.
Kitoi. Sasa ndugu yangu, ahadi nilokuahidi nimeitimiza. Chombo kile. Unaona mtoto yule?
Yule pale wa kwangu.
Wote wako.
Gani na mtu.
Nakwambiaje? Paja lako, shingo yako, miguu yako.
Nitafaidi
Usiniangushe bwana. Kitoi.
eh?
Usiniangushe.
Niende.
Nenda baba, nenda. Nenda Kitoi. Nenda Kitoi, nenda. Kitoi go. Move Kitoi, move Kitoi, move.
Bado kwanza tusubiri anapiga piga picha yule. Tumsubiri.
Sasa kwenye picha ndo pazuri naona ndio mpaka vile unamkumbatia ndo unaanza hapo. Go go go. Kitoi go. Move, move Kitoi, move.
Niombe dua.
Ah, okay, nenda nenda. Swaga swaga.
Mboma nani si Mboma. Mbabane. Mbabane. Mbape. Sio Mbape. Mimba eti mimba. Mambo
Poa.
poa.
Umependeza
Uzuri unachangia.
kweli, hata mimi naona ndevu zako zinavutia.
Wewe yule pale sikashamaliza kila kitu, mimi sitaki kuongea sana.
Ndio.
Kitoi.
Eh?
Swaga.
Na puf. Hao.
Editing room. Editing room. Yeah. You're welcome. My name is Mendezi. Kitoi. Okay, nishapata jibu.
Utamu! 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 Utamu!
We Kitoi.
Utamu!
Kitoi. Kitoi mwanangu.
Utamu!
Umekuwaje mwanangu?
Utamu!
Mbona unatokea ndani kwa Mendezi?
Huu utamu ni mtamu kweli kweli. Ni utamu babangu. Ni utamu. Tam tam kama sukari, tam tam. Tam tam kama sukari, tam tam.
Mzee wangu, usishangae. Unajua mwanao leo amelala na mwanamke chumbani kwangu. Mwenyewe unafahamu fika kwamba Kitoi toka azaliwe haje kukutana na mwanamke. Ndio maana anashangilia hivyo.
Ni watoto mtakuja kuniua kwa pressure.
Unajua mzee Miagi, nilikuwa naona utofauti wa Kitoi.
Hey!
Kuna kipindi alikuwa kama vile mtu ambaye ameathirika hivi. Mkubwa si mkubwa, mtoto si mtoto, lakini yote kwa sababu alikuwa hajakutana na msichana. Ila leo nimemkamilishia kila kitu.
Baba! Njoni mnitoe! Ah! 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 Utamu baba.
Kitoi baba.
Baba utamu. Baba ni utamu. Utamu sijapata kuona. Umenichelewesha kupata huu utamu. Ah!
Na huyo nani?
Huyo ndo utamu wenyewe. Huyo ndo utamu. Mke wangu huyo nataka nimuoe huyo. Huyu namuoa kabisa. Njoo.
Kitoi, sikiliza kwa kitu kimoja.
Eh?
Huyu sasa hivi ungemwacha kwanza aende nyumbani akaoge, abadilishe nguo, alafu arudi tena huku. Pesa liko wapi? Ni wako.
Mendezi unaongea nini wewe? Huyu mke wangu.
Ujambo binti?
Jambo.
Sema shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unaishi wapi wewe?
Huyu mimi nimemuokota huko chini ya mwembe. Hivi una mtoto?
Chini ya mwembe bana.
Eh. Cha kuokota sio cha kuiba.
Mwenye mali sio mjinga.
Huyu namuoa huyu.